Yes, mbele yangu niko na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huyu si mwingine ni Walter Chilambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, pole na msiba.
Asante, pole na wewe pia.
Amina, ukipewa dakika mbili tatu mzungumzie hayati, ni kwa namna ipi ambayo unaweza kumzungumzia?
Sijui nimuelezee vipi, lakini mzee amekuwa ni mtu wa watu sana. Lakini nikijizungumzia mimi kama msanii pia na mimi naona nilishiriki sehemu ya ambao nilishiriki sehemu ya uzima wake. Yaani nikimaanisha kwenye huduma yangu ya utumishi niliwahi kualikwa na yeye Ikulu mara moja, na tulikuwa waimbaji wengi, lakini pia na mimi nilichaguliwa niende. Kwa hiyo tuliongea maneno mazuri, alitubariki, lakini pia ametufanya waimbaji sasa tumekuwa proud kwenye hichi ambacho tunakifanya, kwa sababu kila siku tunazidi kufanya vizuri zaidi na taifa linaelewa kwamba waimbaji wanafanya kitu fulani. So Mungu ni mwema. Mimi nampenda kwa mazuri ambayo alikuwa anayafanya. Ametusaidia wananchi wote. Yaani ametuweka sehemu ambayo tumekuwa hata tunampenda Mungu, hata ambao watu walikuwa wasali alikuwa anawafanya waone kabisa da, kumbe tunatakiwa tuwe tuna hofu ya Mungu. So mimi hayo ndo naona kwangu yalikuwa mazuri zaidi. Yeah.
Okay, ukiwa kama mwimbaji na wewe naamini sio naamini una studio yako ambayo inafanya vizuri sana. Labda hukufikiria pia kuwakusanya waimbaji kuweza kutengeneza nyimbo pamoja katika studio yako pia?
Oh, niliwaza hicho kitu, lakini nilipopigiwa na ndugu yangu hapa kwamba kuna waimbaji tunakutana sehemu fulani, nikaona which is good, siwezi tena nikaanza tena kuwa arrange tena tukutane sehemu nyingine, labda kama nitafanya ya kwangu mwenyewe, lakini kama hapa tunashiriki kwa pamoja ni kitu kizuri zaidi. Yeah.
Labda na baada ya hapa tutarajie labda utaandaa wimbo peke yako pia kimwenzi hayati.
Hey, kinaweza katokea chochote, unajua ukikaa studio na huyu ni baba yetu wote, kwa kila mtu anakuwa na hapa, tunawezekana tusiongee vile vingi, lakini kwenye wimbo ambao nitakuwa labda mwenyewe itanifanya labda nitamuexplain zaidi ama nitaongea vingi zaidi pia, sio tu kwa sababu yani kwa ajili ya kila mmoja atakayekuwa anausikia huo wimbo imbariki kwa namna moja, wimbo ambao utaendelea kuishi kwa sababu ya vitu kama hivyo. Yeah.
Turudi nyuma kidogo, tuliona kuna clip huko na Rose Muhando alikuwa anatengeneza audio kwako kwenye studio yako. Kulikuwa kuna ugumu gani yani, ama kuna ugumu gani wa kufanya kazi na mwimbaji mkubwa kama Rose?
Mimi sikuona ugumu wote kwa sababu ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa na pia alinibariki kama mdogo wake, kama mtoto wake, na kwa sababu sisi wengine tumekuwa tunamuona Rose. Mimi kwangu ilikuwa ni baraka sana. So sikuona ugumu wote, zaidi nilikuwa ni furahi. Ni kufuraha tu basi.
Alikuwa alikuombea pale, piga maombi.
Sasa unajua mtumishi yule kafika kwenye ombi lazima lipigwe. Yaani ukiwa unakuja kwa mtumishi hivi, ombi lazima lipigwe. Kwa hiyo aliniachia baraka. Unajua yule ni mama ambaye mimi nimekuwa namuona. Nimekuwa nasikiza nyimbo zake. Leo unajua nakaa naye kwenye studio yangu namtengenezea kitu tunafanya mimi na yeye. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na ametoa albamu yake nzuri. Kwa hiyo tuna enjoy, tunazidi kuenjoy juu ya mama. Yeah.
Labda tutarajie collab hivi karibuni kati yako wewe na Rose.
Sasa hayo siwezi kuongea. Huo sasa umbea huo.
Huo ni umbea.
Huo umbea, siwezi kuongea hiyo vitu. Yeah.
Tunaona mtumishi wa Mungu wewe umeoa, lakini pia tunaona waimbaji wengi wa nyimbo za Injili vijana kuoa kama wanakuwa wanakuweka nyuma. Ilikuwaje kwaje mpaka ama yani ulifikia nini mpaka ukaoa sasa? Kwa sababu ngoja niingie sasa kuishi ndani ya ndoa.
Kuoa ni hatua ambayo sio akili za kibinadamu sana. Na ukitumia akili za kibinadamu kuna namna tu unaweza ukayumba kidogo, kwa sababu unakuwa umetumia akili zako, kwa sababu ile ni taasisi ya Mungu mwenyewe. Ile ni Mungu mwenyewe ndo ameandaa ndoa. Kwa hiyo ukienda vizuri vile Mungu anataka utaifurahia, lakini pia ukienda kwa akili zako mwenyewe utajifurahia. So mi kwangu haikuwa ngumu na namshukuru Mungu ndio imenibadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Yaani imenifanya niwe karibu sana na Mungu, lakini pia imenifanya niheshimike. Pia akili yangu imetulia, najua okay, nina familia, nina watu na wananitazama, so kuna vitu ambavyo unakuwa unaviacha. So mke ama mume ni baraka kwenye maisha. Ukioa mtu lazima uheshimike. So mtu ambaye anajishtukia kwenda, maybe ni time hajafika, wengine bado wanapenda kuzunguka, wengine bado anaona macho mengi tena, si unajua yeye. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu kwa nini labda aingie kwenye ndoa. Kila mtu anakuwa na plan za maisha yake. Yeah, ni neema ile, sio kitu cha kawaida.
Ni vitu gani vizuri ambavyo vipo kwenye ndoa, yani ni lazima tu ukiingia kwenye ndoa utavipata, na kwa wale ambao mabachela hawezi kuvipata kwa kule nje?
Msosi mzuri, Kuvaa vizuri, si wanaume wavivu kunyoa. So ukiwa na mama bana akwambia nenda kakate wewe bana, hiyo nywele kama sikuelewi. Mimi sometimes nakaaga studio mule manywele mpaka anajaa huku, lakini ukikutana tu ndani na kukata jicho fulani kwamba bana katoe. Kwa hiyo kuna vitu fulani vinabadilika vingi sana. Kwanza akili inakuwa inapanuka kimawazo, unapanuka kimawazo zaidi. Lakini hata kama unafanya huduma, Mungu anaendelea kukusaidia. Ukipata mke ambaye anajua kuomba na anakuombea, basi ujue kabisa huduma yako itazidi kuwa kubwa na yenye baraka kwa watu. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo mabachela wanafeli.
Sasa tunajua mtumishi ulikuwa turudi nyuma kidogo, ulikuwa upo kwenye upande wa pili wa kidunia, lakini baadaye kuja ukaokoka. Labda tunataka sasa kufahamu yani ilikuwaje kwaje mpaka Walter ukaokoka, yani ilikuwaje kwaje mpaka?
Narudi pale pale kwamba ni neema tu ya Mungu. Maana kuokoka kijana kama mimi ambaye hasa nilikuwa kwenye mafanikio ya kule ambako nilikuwa, cause nilifanikiwa, mimi ninaona nilipita vizuri, pesa zipo, kila kitu unaweza ukafanya. Kwa hiyo ni mafanikio mi kuja kuokoka na kuacha vitu ambavyo wanasema ni vya kidunia na kuviacha yani kwa sehemu kubwa ni neema ya Mungu. Huwezi ukafanya kwa akili zako mwenyewe kwamba tu yani mimi hapa nimetoka huku ngatu nikaokoke. Huku hamna ninachokitafuta zaidi ya kujenga ufalme wa Mungu. Hamna ninachokitafuta zaidi ya amani, hamna ninachokitafuta zaidi ya Yesu mwenyewe kuendelea kusimama na maisha yangu. Labda ningekuwa kule maybe singekuwepo ndugu yangu. Kwa hiyo kuja huku Mungu anatuokoa na mengi na anakuwa anakuwekea ulinzi. Ukishakuwa umemfuata na kumwamini lazima Mungu akuwekee ulinzi. Yeah.
Hakuna kazi ambayo umetoa ikawa mbovu, kila kazi ukitoa inakuwa nzuri, inaenda mbali. Unadhani ni kitu gani ambacho kinafanya kazi za Walter Chilambo hasa zifike, yani kila zitakapoachwa zifike mbali?
Ni kwa sababu naimba toka ndani ya moyo wangu, na ni kwa sababu naimba kwa kumaanisha kwamba nampenda Mungu ninayemwimbia, nampenda Yesu ambaye namtumikia. Kwa hiyo watu vingi nakaa nasoma Biblia ama nasikiliza sana neno ama nafanya nini ama tu imekuja tu kutokana na maisha yangu ambayo naishi. Kwa hiyo kuhusiana na wimbo, nyimbo zinapendwa au zina hit au zinafanya nini, hicho ni kibali chake tu mwenyewe, kwa sababu wako wengi wanaimba zaidi yangu. So ni kibali tu cha Mungu mwenyewe. So mimi siwezi kusema kwamba naimba sana au zina hit. Mimi napokeaga maushuhuda mengi, lakini bado namwambiaga Mungu natamani kuna sehemu bado unifikishe. Yaani siku unatoa wimbo unapata ushuhuda, yani kipofu anaona. Unatoa wimbo mtu anakushuhudia amepona, amepata watoto, amepata nini. Yani ukitoa wimbo unakwenda kugusa maisha ya mtu fulani na unambadilisha totally. Hicho ndio kitu ambacho namuomba Mungu kila siku. Kwa hiyo mimi naona bado.
Mimi ni moja kati ya watu ambao wanasikiliza sana nyimbo zako, wanakusikiliza muda, yani wanakusikiliza sana. Kila yani nyimbo zako huwa zinakuwa zina jumbe fulani hivi ambazo zimeshiba. Labda wakati wa kuandaa nyimbo ni vigezo vipi ambavyo huwa unaviangalia sana, unavizingatia wakati wa kuandaa nyimbo?
Kwanza naangalia reality. Sometimes naandika maisha yangu. Nyimbo zangu nyingi huwa naandika vile mimi nilivyo. Naandika kile ambacho nimekipitia ama nimeki-experience kwa namna fulani, ama nimekiona sehemu nyingine, ama nimeona watu, ama nimesikia ambacho ni habari za uhakika. Lakini pia zaidi namsikiza sana Mungu. Mungu mimi ni producer pia. So Mungu naamini huwa ananipa message sometimes bila mimi kujua. Yaani Mungu anaweza akanipa ujumbe ambao kuna muda mimi mwenyewe nikisikizaga nyimbo zangu nasema hivi hapa niliwaza nini? Yaani hivi hapa kwa nini niliandika hili neno? Yaani kwa nini yani nyimbo inakuhudumia wewe mwenyewe. Kwa hiyo sometimes vitu vya Mungu ni vipana sana, lakini ni kipawa tu alichoweka ndani Mungu basi. Mimi siwezi kuelezea sana.
Watu wengi tunajiuliza Walter umeoa, wengine wakasema labda yule mke wa Walter ni walikutana Mbeya, wengine kanisani. Ukweli kwa wapi? Kwa mara ya kwanza kabisa nakutana na mke wako kwaje kwaje?
Ilikuwa 2015 nimemaliza kampeni. Nilikuwa nimemaliza kampeni nilikuwa nimemaliza tu kampeni, nakumbuka kama sikusei, kama ilikuwa tarehe 28 muda mwezi wa 11 mwaka 2015. Nilikuta watu hapo. Lakini no, kulikuwa kuna studio ya brother mmoja, ye kuna vitu, ye alikuwa ni director na shoot video, lakini pia alikuwa anapenda kusimamia waimbaji.
Uko stand ya?
So nilikutana naye studio. Yaani mimi nimeenda kwenye hiyo studio na yeye akaja kwenye hiyo studio. So tulionana hapo tukaanza tu urafiki hivyo. Tumekaa muda mrefu karibu.
Kuomba namba ya simu, kamuomba namba.
Of course sasa tumekutana siku hiyo hiyo, kwa hiyo obvious kama tulianza kupiga story pale mara ya kwanza sikuwa na hiyo nia, kwa hiyo ilikuwa tu ni kawaida tu.
Nimuomba tu namba ya simu kawaida kwa sababu tulikutana pale na yeye ni director wa video na pia alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja ambayo ilikuwa ina shoot video na audio na lakini pia kusupport waimbaji wa Injili. Yeye yuko kwenye Injili muda mrefu sana. Kwa hiyo kuonana naye na mimi pia ikawa kama unaona kama nimekutana na mtu ambaye pia anaweza kanisupport kwenye ambacho nilikuwa nakitaka, kwa sababu kipindi hicho ndio nilikuwa natamani sana kufanya Injili. Nilipotoka kumaliza hayo mambo nikataka kuokoka kabisa 2015, ndio maana 2016 nikaokoka. Yes.
Huu ni mwaka 2021. Nini tukitarajia kupokea toka kwa Walter Chilambo?
Sasa hii ni kazi juu ya kazi tu. Yaani sasa hizi ni kazi juu ya kazi. Naambiaga watu kabisa sasa hizi yani nitaachia kazi nyingi sana. Kwa mambo mengine ni ya Mungu. Nina mipango mingi lakini pia sijaifanya event yangu ujue. Watu wananiulizaga mbona hujui watu kuoni kwenye event ufanye event. So mimi nawaambiaga tu wakati wa Mungu ukifika itakuwa tu, lakini mimi naamini Mungu wa mambo yake ni ya mipango, anapanga, ana plan na mimi. Kwa hiyo mimi nasubiri, lakini cha zaidi tu cha kuambia mimi nitawapa tu baraka nyimbo zangu, basi watu wabarikiwe na wawe sawa. Yeah.
Tu basi akapela wimbo wote ambao unaukubali unafanya vizuri sana, Only You, kama Tita Clover Only You.
Mimi ni kilema wa kusahau nyimbo zangu. Yaani mimi ni kilema mbovu sana. Oh. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana hupima mioyo. Mawazo tulionayo nafahamu, twaweza kujiona watakatifu, ila mbele zake hasara ni wadhaifu. Tujinyenyekeze mbele zake, tupate thawabu milele kwa kumtumikia yeye tu.
Shukrani sana. Ili kwa swali la mwisho la ziada, hivi 8 mara 8 ngapi mtumishi?
Kwenye swala?
Swali la mwisho la ziada, 8 mara 8 ngapi?
Mbona ntibu 8 mara 8? Sasa nataka kurudisha shule.
Walter.